Okay, bado tunaendelea na Dadaz, tuko kwenye kipengele cha soga na hii ni soga ya pili. Tunaongelea leo ni Jumatatu, tunaita Professional Monday. Kwa hiyo tunaongelea mambo mbalimbali yanayohusu biashara, kazi. Hayo ndo mambo ambayo ujasiriamali na hayo ndo mambo ambayo tunaongelea. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kusema kweli kila mtu anaweza akawa ameshapitia. Nadhani kila mtu anaweza akawa amepitia. Umeshawahi kupata customer service whether iwe mbaya au nzuri. Yaani umeenda sehemu ambayo unatakiwa uhudumiwe na yule mtu ambaye anakuhudumia alikuhudumia vipi? Hiyo ndo customer service hiyo sasa. Lakini sasa kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na customer service, especially kwa hapa Bongo, kwamba customer service ni mbovu. Watu wengi ambao wanakaa sehemu za kutoa huduma hawajui jinsi ya kumhudumia mteja. Kwa hiyo tumekuja hapa kuuliza, ni kweli customer service Bongo ni mbovu? Kabla mimi sijaenda kwa hawa ndugu zangu hapa kuwauliza, kila mtu aniambie experience yake, na pia kwa ambao mko kwenye Instagram yetu ya DADAZ TV Show na ambao mko kwenye Facebook, facebook.com/eatv.tv, tuambie kama ni kweli customer service ya Bongo ni mbovu, na kama ulishawahi kukupitia ki-incident fulani hivi cha customer service ukavurugwa na yule mtoa huduma ambaye alikuwa anatakiwa kukupa huduma, tuambie ilikuwaje, ikawaje na ukahandle vipi hiyo situation. Lakini tulienda pia na mtaani tukauliza baadhi ya watu kuhusiana na suala la customer service. Ni kweli customer service hapa Bongo, hapa Tanzania ni mbovu? Na hiki ndio ambacho walisema.
Customer care hapa Tanzania kuna baadhi kidogo wapo vizuri na baadhi hawapo vizuri sana. Yaani hasa kwenye haya maduka yetu ya Uswahilini haya ndo kabisa unakuta mwingine kashavuruga, ukienda pale kununua kitu hata hatoa ushirikiano mzuri. Labda kwenye malls, supermarket kubwa ndo wanaweza wakatoa ushirikiano na wewe, kwa sababu pale kwanza wanakopa wapo wengi na ushindani wa biashara ni mkubwa zaidi na wanahitaji wateja. Kwa hiyo pale lazima ukienda watakuhudumia vizuri ili na kesho urudi tena.
Mimi kwa service ambayo naona kwa madukani kwetu tunapoishi majumbani kwetu, saa zingine inakuwa ni sio nzuri sana kwa sababu unakuta mtu mwingine ametoka huko nyumbani kwake ana mawazo, anakuja pale anatoa service ambayo ni tofauti ambayo umehitaji. Na kwingine service nzuri ambayo inatoka labda niseme ma supermarket ya kwetu ambao wanalipa kodi kubwa, ambayo labda niseme Mlimani City, anaweza akakuhudumia vizuri kwa sababu yeye anahitaji wewe kila siku nini ufike pale ambapo nini unahitaji kile kitu. Lakini huku kwetu niseme huku upande wa huku sasa Uswahilini ndo huku ndo balaa kwa sababu service zao ni mbovu.
Watu wengi sasa wanaangalia maslahi yao kwa namna jinsi gani wanavyoweza wao kupata fedha, lakini hawajui kwamba watu ambao wanaopatia hao fedha ni hao hao customer. Tunavyoamini kwamba the more unavyomtreat customer vizuri ndivyo unamsaidia yeye kuminfluence kwamba kuipenda biashara yako. Ndio maana unakuta watu wengi wanakuwa na watu wao maalum. Hata mimi nikienda kwa mama fulani, napenda sana huduma ya mama fulani kwa sababu anavyoonyesha ile care ya kumtreat vizuri customer wake. So tunatakiwa tubadilike kiukweli. Tusijali tu maslahi ya fedha, bali tujali namna jinsi gani tunavyo communicate na customer wetu kwa ajili ya biashara nzuri, kwa sababu huwezi kujua yupi ambaye atakufanya wewe uweze and to be famous and to be known. So kiukweli it's very bad treatment. We are treated as customers. Sasa hapa Bongo.
Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao tuliwauliza kuhusiana na customer service ya hapa Bongo ikoje, Tanzania kwa ujumla ikoje, ni mbovu? Wengi wanasema ni mbovu. Najma, customer service, customer care hii.
Mtu huyo dada wa mwisho kasisitiza kabisa tena sasa hapa Bongo. Anyways, jamani, mimi sitaki kuonekana kama labda ninakandia sana, lakini kwa sababu kila siku watu tunajifunza. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba ni kweli kuna sehemu zingine, sio sehemu zote, ila kuna baadhi ya sehemu zingine I say huwezi tamani kurudi. Mimi kuna sehemu moja ila sitaitaja. Nilienda nakumbuka nilionyeshwa attitude moja sita sahau. No, tena sio sehemu moja, mbili. Moja nilikuwa naenda kuomba field kipindi hicho niko chuo. Na kuna moja nilikuwa naenda kufuatilia kitu fulani kwa ajili ya mambo haya ya NIDA na nini. Yaani sitasahau. Kuna namna nilikutana na vitu nikabaki yani attitude, afu yeye ndo anakuambia kwamba mbona unaleta attitude dada eh?
Unajua mimi ndo mwenye hili, yani ndo receptionist dada huyo.
Yeye ndo anakuambia wewe tena analeta, anakuletea, anakuambia wewe tena unaleta attitude.
Mimi ndo naleta attitude. Unaleta attitude sababu tu nilikuwa namjibu. Kwa hiyo ni kama anataka usimjibu. Unaleta attitude dada, mimi yani nikiamua hii kitu yako isifike kokote inaweza sifike.
Hey.
Sasa ni kitu kibaya sana unijibu hivyo afu baadaye mimi niingie kwenye hiyo ofisi, baadaye Mungu afanye miujiza yake nipandishwe. Ni mimi sio kwamba sitakulipiza, sio kwamba nitakulipiza kisasi, lakini kumbuka you do not know wewe una deal na nani kwa wakati huo. And you don't even know, kuna muda mwingine kuna watu hawapendi kujikweza. Akifika anakuwa na act very normal, lakini hujui pengine huyo mtu ndo anayekuweka hapo ndugu yangu. Sasa haya mambo yapo sana sana. Alafu yani kuna customer care zingine, sijui nisemaje. Ila kikubwa ni kwamba hizi mambo zinatokea ni kwa sababu watu hawajui namna ya kucontrol stress management zao. Mtu anatoka na makorokoro yake nyumbani huko, anatoka vitu vyake vya jana, kwa sababu unaambiwa vitu ambavyo umevisikiliza jana, umevitizama jana, umekutana navyo jana, ndio vinakaa kwenye akili yako na moyo wako na maisha yako.
Unakaa pale, yes.
Kwa hiyo ukija unamwamua kumwaktia boke hivyo. Yaani ndio boke kaja pale, ama sijui, fanya haraka, fanya haraka, yani mpaka inaonekana.
Yeah.
Kwa mfano mzuri, madaladala. Daladala akiwa anakuhitaji upande, anakuhitaji. Auntie, mama, kipenzi, muda wa kushuka.
Anakuita sana. Alafu ukishaingia ndani matatizo. My customer service Bongo iko.
So, ujue sio wote ambao wako vibaya, wengine wako vizuri. Mimi nishai kwenda kwenye duka fulani hivi, duka kubwa tu hapa mjini linasifika. Nilipofika kulikuwa hamna mteja, yaani mimi ndo nimeingia, nikawa nachagua chagua pale, sikukaribishwa, lakini akaingia mdada mmoja hivi, yani I say mpaka nikajisikia vibaya, kana kwamba mimi sina hadhi ya kununua vitu ambavyo vipo mule ndani. Akakaribishwa kama malkia, yani yeye ndo mteja. Nikaona niondoke. Kwa hiyo huduma inategemea na wadhifa wako. Utapewa huduma kutokana na ulivyo ulicho nacho. Utapewa huduma nzuri kama shilingi 10 ndio hivyo, utapewa huduma mbaya kama shilingi 20 ndio hivyo.
Jamani, nyinyi mnajua kwamba customer service, mimi so nimeshakutana na customer service mbaya na nimeshakutana na customer service, customer care hiyo nzuri. Nimekutana mbaya, nimekutana nazo mbaya haswa. Na nzuri nimekutana na mtu customer service ni nzuri kiasi kwamba mpaka unaondoka pale unatoa tip kwamba unamwambia kabisa, aisee, umenihudumia vizuri, asante.
Yeah.
Na nimekutana na customer service ile mtu hadi unasema hivi, wewe ulichukua hii kazi ulilazimishwa au hii kazi wewe kweli unataka kuifanya?
Nilikutuma.
Kwa sababu trust me, kuhudumia watu ni wito. Ni wito kabisa.
Kabisa.
Watu wako wa aina mbalimbali, kuhudumia watu ni wito sana, na watu wanakuja.
Na culture zao.
Yani imagine wewe mmoja unahudumia watu mbalimbali ambao kila mtu anakuja na mavitu yake. Yani kila mtu anakuja na mastress yake na matabia yake na manini, alafu wewe unatakiwa uwahudumie wale watu vizuri. Kuna mtu mwingine anaweza akaja tu ana bad mood. Yani yeye mteja lakini amekuja tu, yani ana bad mood sana. Kwa hiyo hata anapokuita ita na kuita vibaya na nanili vibaya. Kwa hiyo wewe inabidi ucontrol temper yako, ucontrol hasira zako ili uweze kumtreat yule vizuri. Na wewe ni binadamu mwisho wa siku. Nyinyi jamani, kazi ya customer care ni wito.
Eh?
Yaani kama wewe una wito, kama wewe ni mtu wa mamudi, kama wewe ni mtu wa nani watu, usichukue hiyo kazi. Yaani kabisa usichukue hiyo, iache kabisa, yani
Iache tu
Naona ndo
haikufai.
ndugu yangu,
Kwa
umemaliza pale
haina.
sababu utaenda kukweza watu, yani utakweza watu yani vibaya mno.
alipo.
Alafu mwisho wa siku utakuwa unagombana na watu kila siku, na watu watakuwa wanakuona na wewe una attitude, especially kama wewe ndo unakaa una represent the same. Let's say wewe ndo mlinzi, wewe ndo receptionist, wewe sijui unauza duka, wewe
Na unaiharibu brand ya hiyo sehemu. Yeah.
Ushakaa pale, unajiona wewe ndo wewe.
sijui unauza bar, unauza restaurant, vitu kama hivyo. Wewe ndo una represent wateja kwamba whether watakuja kwa wingi au watakata hawatakuja. Na trust me, word of mouth ni ina spread sana, inasambaa sana. Yaani mtu akisema pale usiende sijui nini, na mtu naye atabeba, atamwambia mwingine, atamwambia mwingine, atamwambia,
Na mwingine atamwambia mwingine. Na hata kama hakwenda,
Faster.
before you know it, yes, before you know it, yani hamna mtu ambaye anakuja.
hivyo hivyo inasambaa.
Kwa hiyo wewe ndo wewe mtu wa unayetoa customer service pale, ndio wewe utahakikisha kama hawa watu watakuja au hawatakuja. Tumekuwa tukisema manesi muda mrefu sana zamani, unajua, kwa sema manesi wana attitude sana, manesi wana roho mbaya sana, manesi. Sasa hivi mimi kusema kweli, manesi mimi nawaona wako poa kweli, yani wanasaidia kweli. Sijui hospitali zingine, hospitali mimi nilizoenda, naona kama manesi wamebadilika.
Baadhi ya hospitali bado.
Kama naona mimi, kama naona wamebadilika kidogo.
Ni baadhi zipo hospitali.
Lakini tumekuwa tukisema sana kwamba hii kazi ni wito na ni kazi ya kutoa huduma kwa watu. Kwa hiyo yani wewe kama uwezi, yani kama wewe unajua mtu wa mamudi na mastress, kazi ya customer care acha, utatu stress sisi sasa. Utatu stress sisi kabisa, mwisho wa siku tupigane hapo ndo viishe. Yani acha.
Yeah.
Hiyo sio kazi
Alafu
Nisha kuona mtu
ya kufanya.
umewahi kusikia ile boki mtu anakwambia Yaani Boke, ukifika ofisi fulani muone mtu fulani,
ana
Yes.
anajua huyo mtu atakuhudumia, utapenda.
Yes.
Sasa ukienda ukamwambia nimekutana na mtu, sio nakwambia umeenda kukutana na watu gani?
Mtu kashakaa kwenye kiti tena anazunguka, anajiona yeye ndo kamaliza.
Na hapo sasa inaonyesha ni jinsi gani pia kwa wafanyakazi walioajiriwa, waliojiajiri, kwamba ukiwa na customer service, customer care nzuri, ni jinsi gani wewe watu wakitaka kuja sehemu fulani wanakuja kwa ajili yako, yani sio kwa sababu ya ile sehemu.
Yaani lakini Najma, mimi nakwambia nyinyi kudeal na wateja ni shughuli.
Kwa kweli ni shughuli.
Kudeal na wateja ni changamoto.
Yani you have to learn to control yourself, maana unaweza ukampiga.
Yaani ni changamoto, wateja wanakuja wa kila namna, wa kila rangi, wa kila tabia, wa kila malezi. Yaani wateja wana changamoto, wanakwaza. Yaani imagine wewe ndo una deal na wateja hao wa kila aina. Yaani wanaudhi wateja, lakini ndio hivyo.
Utafanyaje? Ndo kazi yako
Ndo
Ndio
sasa.
wateja.
hivyo, kama umechagua hiyo kazi inabidi uvumilie, uwe humble wanasema, ili uweze kutoa customer care vizuri, ili wale wateja waweze kuja kwa wingi, waweze kurudia. Alafu unajua wanasemaga hakuna silaha kubwa ya mood mbaya ni mood nzuri. Umeshaelewa? Yaani mtu akija na mood mbaya wanakuongesha vibaya, yaani wewe muongeshe vizuri. Yaani wewe muongeshe vizuri, mchekee, smile, muongeshe tu vizuri. Ata mellow down mwenyewe, yaani mwenyewe atarudi chini, ataanza kuongea vizuri kwa sababu anaona mimi naongea hii, lakini huyu mtu mbona ana smile? Mbona ananiongesha vizuri? Mbona nini? Atakuwa mwehu kama ataendelea na mood yake mbaya na kati wewe bado unamuongelesha vizuri.
Alafu na wewe sasa ukitaka kumpandishia nakwambia ndo atamalizia ugomvi hapo hapo, yani mahasira yake yote atakupa wewe.
Alright, basi maoni yako kupitia facebook.com/EATV, account yetu ya Instagram ni @DadazTVShow. Nasoma comments zenu chache kabla hatujaenda mapumziko, twende kwenye mtukati yetu. Leo sisi ni customer care na customer care na sisi.
Kwa kweli.
Shamidu Maringumu anasema kweli ni mbovu, kuna siku nilienda kuuliza namba ya NIDA, jamaa akanijia juu. Official Nus Kunei anasema mbovu, huduma mbaya, wahudumu wawe na kauli nzuri kwa wateja. Lakini Fina JB anasema kutoka Karatu, yu kiukweli hapo inategemea na ofisi na muhudumu pia. Kuna wahudumu wana kisirani sana, so wanakatisha tamaa kwa kweli. Tunaenda mapumziko, lakini Soft Plus kumbuka tuko nao kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Hawa ni wadhamini wakuu wa kipindi. Kama wewe unataka kutumia pedi yoyote ile, hakikisha Soft Plus ndo pedi ambayo unatumia. Yaani uko kwenye hedhi hutakiwi kutumia na correct, hutakiwi kutumia pedi yoyote ile, unatakiwa kutumia Soft Plus 2. Nenda duka lolote waambie nataka Soft Plus. Unaweza ukatumia Soft Plus Super au ukatumia regular. Kama wewe una flow kubwa sana, super inakufaa. Kama wewe flow yako ni ya kawaida, then regular inakufaa. Ni wewe tu. Sasa piga simu namba 0625500700 au 0743200500 kama unataka kutumia pedi ya Soft Plus. Mapumziko, tunarudi na mtukati. Mtukati leo tunaongelea saikolojia ya mteja, kwa sababu tumeshaongea kwamba wateja jamani ni wanachangamoto. Tumeongea kuhusiana na customer care, customer service, na sasa tunataka hiyo ni huduma kwa wateja. Sasa tunataka kuijua saikolojia ya wateja na jinsi gani unaweza wewe kama uko kwenye kazi ya kutoa huduma unaweza ukamhudumia mteja wako vizuri bila kukwazana na ukaweza kukuza biashara yako au kazi yako. Mtukati next.